Nchini na tunageukia taarifa ya tanzia ambapo watu 28 wamethibitishwa kuaga dunia katika muda wa saa 24 kutokana na ugonjwa wa COVID-19, idadi ambayo ndio kubwa zaidi kunakiliwa kwa siku moja tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza mwaka uliopita. Idadi ya watu ambao wameaga dunia hapa nchini kutokana na ugonjwa huo sasa imeongezeka hadi 1982, huku visa vingine vipya 1354 vikibainishwa kutoka kwa sampuli 7732 zilizopimwa. Wizara ya Afya, mtazamaji, imewahimiza Wakenya kuendelea kuzingatia masharti ya kudhibiti ugonjwa huo yaliyotangazwa na serikali.
Takwimu hizo sasa zinatia wasiwasi Wizara ya Afya, huku taifa hili likinakili vifo 28 kutokana na virusi vya korona katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Ni takwimu ambazo zinaisikitisha Wizara ya Afya kwamba Wakenya wamelegeza kamba na kusahau kwamba ulimwengu unakabiliwa na adui aliye katika kila upembe wa dunia.
Friend, today 28 patients have lost their lives to this disease, an increase of 11 from the number given yesterday when we had 17 deaths. Today's number is not just the highest this year, but is also the highest we have recorded since the virus was first reported in Kenya over a year ago.
Wizara ya Afya imewataka Wakenya wazingatie kanuni za afya, ikionya kwamba idadi ya juu ya vifo na kiwango cha maambukizi cha asilimia 17.5 kilichoshuhudiwa hii leo ni ishara kwamba hali si shwari.
Since we have warned the country that we are already in a third wave, this is a time to return to the basics. And we all remember the basics of this response against COVID-19. We need to strictly adhere to our containment measures.
Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, visa 1354 vipya vimethibitishwa kutokana na sampuli 7732 zilizopimwa katika kipindi hicho. Kaunti ya Nairobi inaongoza na visa vya 711 vipya, ikifuatana na Nakuru iliyo na visa 174 na Kiambu visa 100. Wizara ya Afya imewahimiza wale wanaotaka kupewa chanjo dhidi ya ugonjwa huo wawe wavumilivu, kwani awamu ya pili inayolenga wale walio na umri wa zaidi ya miaka 60 itaanza hivi karibuni.
In view of the third wave and the almost two-thirds of deaths that are currently being witnessed in those who are elderly and vulnerable, particularly those over 60 years of age, the Cabinet Secretary for Health, Mutahi Kagwe, has directed that we alter our priority list to cover this very important cadre in our society. Therefore, this distinguished group of people in our society will be vaccinated when we receive the next consignment of vaccines in April.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu inaashiria kukamilika kwa awamu ya kwanza ya Darubini Ijumaa. Naenda kwenye